Njoni tumsifuni Mungu aliye Mwenyezi, Mfalme wa pote mbinguni. Kwa sauti kuu wote wamsifu Mungu, kumwimbia mfalme Njooni tumsifuni Mungu. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi kwenye maisha yetu. Asante Mfalme, umetutunza katika wiki hii nzima. Umekuwa nasi mahali mahali katika ratiba. Umetulinda hata usiku huu leo na kutuamsha na kuturuhusu tuingie katika ibada. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiuliza uwezo wa Roho wako Mtakatifu kwenye ibada hii. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukatuhudumie na kututumia kwa heshima ya utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Ninawakaribisha nyote katika ibada hii takatifu na tuanze ibada yetu kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane zaburi ya siku ya Bwana.
Zaburi ya siku ya Bwana, Zaburi ile ya 76, Zaburi ya 76. Tutashirikiana mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 12. Kitabu cha Zaburi mlango wa 76 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 12 tutasoma kwa kupokezana. Katika Yuda Mungu amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu. Huko ndiko alikoivunja mishale ya uta, ngao na upanga na zana za vita. Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono ya watu wote walio hodari. Wewe ndiwe utishaye, naam wewe, nawe ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira? Mungu aliposimama ili kuhukumu na kuwaokoa wapole wa dunia wote pia. Wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hidaya, naye astahilie kuogopwa.
Watu wa Mungu, ninaomba mketi tafadhali.
Mmesikia habari ya wimbo wangu wa sifa nikiimba kwa furaha kubwa. Wimbo ulio mzuri sijawahi kusikia. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Mmesikia habari ya wimbo wangu wa sifa nikiimba kwa furaha kubwa. Wimbo ulio mzuri sijawahi kusikia. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Watakaoimba wimbo ni wale walioshinda wakiwa na mavazi meupe ya ushindi. Kweli ninatamani kuwepo katikati ya tukiimba kwa pamoja wimbo ule mzuri, tukipeana mikono ni furaha daima. Pongezi kwa kushinda vita. Watakaoimba wimbo ni wale walioshinda wakiwa na mavazi meupe ya ushindi. Kweli ninatamani kuwepo katikati ya tukiimba kwa pamoja wimbo ule mzuri, tukipeana mikono ni furaha daima. Pongezi kwa kushinda vita. Ninatazama kwa mbali, ninawaona washindi wakiimba wimbo wa ushindi. Yesu anatungojea, tuungane kwa pamoja. Taji ya ushindi tutavaa. Ninatazama kwa mbali, ninawaona washindi wakiimba wimbo wa ushindi. Yesu anatungojea,
Tuungane na waimbaji wetu kwa wimbo namba 316, ati tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu yanatokea mwangani penye kiti cha Mungu. 316 kwenye vitabu vyetu vya tumwabudu Mungu wetu. Ati tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu yanatokea mwangani penye kiti cha Mungu, na tuonane Mbali sana mtoni, karibu tutawasili, mara huwa furani na amani ya kweli, na mtonane, na tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu tukitumia lile ungamo namba 4. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe, ita Yesu, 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 unisikie Mwokozi wangu, napozuru wengine usinipite. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu. Mbele za uso wa Mungu mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo? Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndiyo, naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakao kutangazia ndiyo msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndiyo, naamini. Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waahidi kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndivyo, Mungu anisaidie. Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangazia kwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia tena.
Zaburi na antifoni ukurasa 290 na ukurasa 393.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi. Kyrie eleison. Uture Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi.
Ni wakati wa kutakiana amani.
Naomba tutae mahali ni pazuri. Kama una pumzi unaweza ukashangilia tena. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya majilio ya Adventi na siku ya kukumbuka hukumu ya mwisho. Na aya ya siku inasema hivi: imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu chake Kristo. Tuombe. E Mungu, uamshe na kuongoza mioyo na nia zetu kwa Roho wako siku zote, ili sisi tukumbuke mwisho wa yote na hukumu yako, tuishi maisha ya kukesha na kuomba na kupata kukaa pamoja nawe daima, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tutasikia masomo kwa mtumishi aliyeandaliwa.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 36 hata ule mstari wa 43. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 36 hata ule mstari wa 43. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Amen. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Bwana liwe taa na mwanga utakaotumulikia kila tutakakopita. Tuimbe wote haleluya. Haleluya. Tuungane na Wakristo ulimwenguni kote tukiri imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba.
Amini mwana wake wa pekee Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akafa, akashuka kuzimu, akapaa mbinguni, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Kanisa takatifu la Kristo, ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Amen. Bwana asifiwe. Tuketi tafadhali.
Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Sisi
Tunakuinua Bwana,
tumuinue tu Yesu.
wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana,
Aje sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana,
wewe wa ajabu, sisi Bwana wewe, sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana,
mwinue tu Bwana. Unastahili. Hebu tuone namna hii wote.
unastahili.
Sijaona watu wakimuinua Yesu. Ai, twende. Twende. Ai. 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 Tunakuinua,
Tunakuinua Bwana,
wewe wa ajabu, tunakuadhimisha yeye, maana wewe sisi,
wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Tunakuinua Bwana,
wewe wa ajabu, tunakuinua,
wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana,
unastahili, umestahili Yesu,
unastahili. Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
peke yako umestahili Yesu.
umestahili Yesu, umestahili Baba,
Hey, Bwana umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
Bwana umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
ume. Hebu tuone namna hii wote.
umestahili Baba.
1 2 go 1. Sijaona watu wakiinama. Hii. Ai. Bwana umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
peke yako umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
umestahili Baba.
Tutapiga kelele hatuachi
Tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi.
tarumbeta, tutapiga kelele
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi.
tarumbeta, tutapiga kelele
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta,
tarumbeta. Hey, umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Come on. Mahali nimepita, nimeona ukinigusa, na sasa ninasema hey, sing. Oh, mahali nimefika na sasa, oh, mahali nimepita, nimeona ukinigusa, na sasa ninasema Bwana wangu ni Ebeneza. Mahali
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
na sasa, oh, mahali nimepita, nimeona ukiniponya, na sasa ninasema Yawe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Na sasa ni oh, wewe Bwana wangu ni yeah,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
ninakusifu wewe Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
ninakuabudu Baba yangu Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Haya, wewe Ebeneza, weka mikono yako juu namna hii, twende namna hii wote. Sasa tunaruka mbele za Bwana. Yeah. 1 2 3 go. Nisikie makofi na vigelegele. Ai, ninakuita wewe Baba yangu ni Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
ninakupenda wewe
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Baba yangu, wewe Ebeneza, ninakuabudu wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Mwongeze Yesu tena makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus.
Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Asante kwa ajili ya neema yako na rehema zako asubuhi ya leo. Mungu mtakatifu, tunakushukuru ambapo umetupa kuja kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo kushirikiana neno lako. Ni kweli kabisa, iko siku mataifa yote tutasimama mbele zako. Na asubuhi ya leo tumekuja mbele zako, tumeabudu mbele zako, tunaabudu mbele zako, tunaketi mbele zako kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, tusikizishe kile kilichoko ndani ya moyo wa Baba, tusaidie kukitii na kukitendea kazi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nami Bwana najiachia mbele zako, nitumie upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Karibu kae katika jina la Yesu Kristo. Lakini katika siku yetu ya Jumapili, kulingana na kalenda, kichwa cha somo kinasema hukumu ya mwisho inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ya mwisho inakuja. Hii ni taarifa ambayo Roho Mtakatifu anaipa kanisa, na taarifa hii si kwamba tusikie tu, bali ni taarifa ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa ya nini? Ya maandalizi, kwamba kila Mkristo lazima ajue anavyoishi, iko siku tutasimama mbele za Bwana kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Nakumbuka neno moja kwenye Biblia ambalo watu wengi sana wanapenda kulitumia kwenye ile Mathayo 7:21, anasema si wote, 1 2 3, si wote, msimumunye, si wote waitao Bwana kwamba aha. Kwa hiyo basi hukumu ya mwisho inakuja. Amen. Kichwa cha somo, hukumu ya mwisho inakuja. Na somo letu tutalipata kutoka katika Mathayo Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 36 mpaka na 43. Naomba tutasoma pamoja katika jina la Yesu. Mathayo Mtakatifu 13 mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 43. Nami nitasoma katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Amen. Lakini unaweza kufungua pamoja nami tena kitabu cha Ufunuo 21. Ufunuo wa Yohana 21. Naomba nisome mistari yote nikianza kufundisha ili tuwe tumesoma yote. Ufunuo wa Yohana 21 sura ya 21 na mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Kichwa cha somo, kumbuka, sawasawa na kalenda, hukumu ya mwisho inakuja. Na masomo yanatukumbusha sisi kama Wakristo kuitambua hukumu ya mwisho katika jina la Yesu. Anasema neno la Mungu linasema, Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia ule mstari wa 6 nasoma, akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ayashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeipenda hiyo kauli ya pili. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi kuzungumza hukumu ya mwisho usizungumze mauti. Huwezi kuzungumza hukumu ya mwisho tusizungumze mauti. Na wakati Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, alisema sana na wanafunzi wake, akawatolea na mifano, na wanafunzi wakakaa wakamwambia tufafanulie maana ya mfano. Kwenye kile kitabu cha Mathayo, Yesu akawaambia maana ya ule mfano, jinsi alivyopanda mbegu njema na jinsi shetani alivyokuja naye kupanda magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Chanzo cha kila Mkristo ni imani ya kumwamini Yesu. Tuko hapa kwa sababu tunamwamini Yesu. Na kama tunamwamini Yesu, Biblia inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kilichotukusana ni neno la Kristo. Neno la Kristo linatupa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa Wakristo kwa sababu ya neno la Kristo. Na unapoitwa Mkristo ni lazima ufuate sheria na taratibu zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufuate, kuna sheria na taratibu zote Mungu alizotuwekea sisi kuishi hapa duniani ili kuweza kuepuka kujikuta katika ile hukumu ya mwisho, kuingia katika lile ziwa liwakalo moto, na hiyo sheria ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sheria ya Mungu na kuna sheria ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sheria ya Mungu na sheria ya kanisa, na sheria ya kanisa vyote vinachukua kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunapoambiwa Yesu, wanafunzi wanamwambia tufafanulie mfano huu. Anasema yeye alipanda mbegu njema. Hakuna mahali ambapo Kristo anahubiriwa ikapandwa mbegu mbaya. Siku zote imepandwa mbegu njema. Siku zote umepandiwa mbegu njema ambayo ni neno la Mungu. Umelisikia, ndio linakupa kuketi kwa Bwana na linakupa kumfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na huko huko Mungu akatupa maelekezo kutoka katika kile kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hauwezi kuzungumzia hukumu ya mwisho usikutane na mauti. Haleluya kanisa. Huwezi kuzungumzia hukumu ya mwisho tusitaje mauti. Biblia inasema baada ya kifo instantly hukumu. Amen. Baada ya kifo ni nini? Hukumu. Hakuna mtu atakayekwepa hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu inakuja kwa wanadamu kulingana na maisha yao walioishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Biblia inatuambia tutakapoingia mbinguni, kitakachotutangulia ni matendo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, matendo ya haki, matendo ya haki ndiyo yatakayotutangulia. Tukifika mbele za Mungu wapendwa, hakuna kujitetea, hakuna kusema mimi nilikuwa nahubiri Injili, hakuna kusema nilikuwa Mkristo natoa sadaka, hakuna kusema nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa nasali kila itwapo leo, nilikuwa nafunga, nilikuwa naomba. Yote hayo hutakuwa na nafasi ya kujitetea, maana Biblia inaandika pumzi ya Mwenyezi ndio inapeleka taarifa mbinguni. Kwa kadiri unavuta pumzi mpendwa, taarifa yako daily zinafika kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Na mahali fulani kwenye kitabu cha Ufunuo Biblia inasema nikaona wakubwa na wadogo wamekusanyika na vitabu vikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila tendo unalolitenda vipo vitabu vinavyoandikwa. Maana ukifika mbinguni kila kitu chako unachokitenda kimeandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Na Mungu huwa ana kitabu cha uzima na kuna vitabu vile vingine vya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kuitaja hukumu ya mwisho tusitaje matendo yako. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana 21, Biblia inaainisha baadhi ya dhambi, baadhi ya dhambi ambazo zinaweza kumnyima mtu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeainisha, nasema tena, baadhi ya dhambi. Maana ukisoma vizuri Biblia viko vingi vimeandikwa ambavyo hata hapa havijatajwa. Lakini naomba nikuambie, chanzo cha upotevu ni dhambi. Chanzo cha upotevu ni dhambi. Yesu alivyokuwa anawaambia kwenye kile kitabu cha Mathayo, wataambiwa ondokeni kwangu ninyi mtendao maasi, maana yake ni kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha uovu kinatoka kwa shetani. Shetani mwenyewe ndio anaitwa muovu. Huwezi kutenda maovu usipokuwa chini ya utawala na uongozi wa shetani. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Kumuona shetani, hutamuona shetani na mapembe. Shetani ataingiza kitu kama wazo ndani yako, utajikuta unatenda kwa kufuata kile anachotaka. Mungu ni roho. Mungu anatusemesha kwa neno lake huku ndani yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza na kufanya maagizo yake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo utakapofanikiwa na kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kinachomtunza Mkristo ni kusikia, kutunza na kufanya maagizo ya Bwana. Kitakachoweza kukuokoa na hukumu ya mwisho, kulisikia neno la Mungu, kulitunza ndani ya moyo wako na kulitendea kazi. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Maana yake wingi wa neno la Kristo linatengeneza hofu ya Mungu. Kiwango cha hofu ya Mungu ndani ya mtu kinakutenga mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kadiri unakaa mbele za Bwana, kwa kadiri unamkaribia Bwana, kinachoumbika ndani yako Mkristo kinaitwa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu itakusaidia usitende mabaya. Cha ajabu na cha kushangaza, kwa kadiri watu wanadumu na kulisikia neno la Mungu, nashindwa kuelewa. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia anasema 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, Paulo akawauliza Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Mlianza katika roho, inakuwaje mnamaliza katika mwili? Maana yake Wagalatia walifundishwa neno la Mungu, wakamkubali Roho Mtakatifu, wakawa wanatenda kwa kuongozwa na Roho. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14, wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na Yohana 1:12 inasema, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Maana yake kufanyika mwana wa Mungu ni kitu kingine na kuongozwa na Roho wa Mungu ni kitu kingine. Unapoongozwa na Roho wa Mungu, Biblia inakuambia unafanyika mwana. Kuna tofauti ya mtoto na kuna tofauti ya mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri unakaa ndani ya Kristo, kuna kiwango cha ukuaji wa kiroho unatokea ndani yako. Kiwango cha ukuaji wa kiroho unatokana na maarifa ya neno la Mungu unalolipata. Kukua kiroho hakukuruhusu kutenda dhambi. Kukua kiroho kuna kutenga mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida inatoka wapi wa Kristo? Kwa kadiri tunakuwa kiroho au kwa kadiri unalisikia neno, tunajikuta tunaacha mfumo wa Mungu, tunaingia katika mifumo mingine, tunajaribu kuingiza ndani ya kanisa iendane na mfumo wa Mungu. Na Biblia inasema mwili siku zote unashindana na roho ukiyapinga mapenzi ya Mungu. Na siku zote mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Inapatikana kutoka katika Warumi 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wana wa Mungu, ili kukwepa hukumu ya mwisho, lazima urudi kutenda haki, lazima urudi kutengeneza, lazima urudi kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzio, angalia usiwe miongoni mwa wale waitao Bwana Bwana, lakini hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukumbushe leo, kuja kanisani tu haitoshi kukuingiza mbinguni. Kuja kanisani tu, kuja kanisani tu Haitoshi kukuingiza mbinguni. Kuja kanisani, kufanya mapenzi ya Mungu na kumkubali Yesu na jina lako kuwa kwenye kitabu cha uzima kitakupa kuingia katika ufalme wa Mungu. Kama una akili ya Roho Mtakatifu piga makofi. Yes. Swali ni hivi, lazima ujiulize, nakwepaje hukumu ya mwisho? Jina langu liko kwenye kitabu cha uzima? Jina langu liko kwenye kitabu cha uzima? Huwezi kukwepa hukumu ya mwisho kama jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe Wakristo ambao tunapenda idadi yetu ionekane kubwa au tuonekane wema mbele za watu, lakini Mungu hakutambui mbinguni. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 21, Yesu akasema, si Mathayo 7:21, si wote waniitao Bwana Bwana kwamba wataingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake akasema, wengine watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii, tulifanya hichi, tulifanya hichi, tulifanya hichi. Alafu atasema nitawaambia, ondekeni kwangu, siwajui ninyi mtendao maovu. Unapotenda uovu moja kwa moja unatoka katika upande wa Bwana. Unapotenda mema na kukubali kuyafanya mapenzi ya Mungu na jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, automatic unakuwa upande wa Mungu aliye hai. Kwa ni rahisi sana wakati wa hukumu ya mwisho ukajikuta hauko miongoni mwa wanaohukumiwa. Na Yesu anasema atatenga mbuzi na kondoo. Sasa wengine wanasema mbuzi ni nani na kondoo ni nani? Mbuzi ni wale ambao hawakuyataka kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kondoo ni wale ambao waliokubali. Tunajuaga tabia ya kondoo, kila anachoambiwa anatii, kila anachoambiwa anafanya. Kondoo ni wale watakaokubali kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana 21 anasema, na hii ndiyo mauti ya pili. Huwezi kuipata mauti ya pili bila mauti ya kwanza. Amen. Huwezi kuipata mauti ya pili bila mauti ya kwanza. Masomo magumu siku zote kanisani, masomo mawili tu. Masomo mawili tu. Somo la matengenezo na somo la sadaka. Yaani hayo tu ndo masomo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo yanakuhitaji utengeneze personal, binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja na kusema mbona fulani hajatengeneza, mbona fulani hajatengeneza. Biblia inakuambia msihukumu msije mkahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema neno hili fulani angekuwepo lingemfaa. Hapana, linakufaa wewe unayesikia katika jina la Yesu. Amen. Linakufaa, sema linanifaa mimi ninayesikia. Sasa naomba nizungumze kuhusu mauti na mauti. Tumeambiwa kuna mauti ya pili, lakini unakwepaje mauti ya kwanza? Kuna mauti ya kwanza na mauti ya pili. Mauti ya pili ni mauti ya roho, kufa kiroho. Yesu mwenyewe akasema msiogope wauao mwili, muogopeni yule awezaye kuua roho na mwili, na baadaye ukatupwa katika jehanamu ya moto. Mauti ya pili imetengenezwa sio kwa ajili ya wanadamu, kwa kweli alitengenezewa shetani. Lakini kuja kuangalia Mungu akaona kuna wafuasi wanaopenda kuyafanya yaliyo ya ibilisi. Hakuna mtu moja kwa moja ukimwambia wewe unafanya ya ibilisi na uko nyuma ya ibilisi, huwa anapenda na akakubali. Kila mtu anapenda kuambiwa wewe unayafanya mapenzi ya Mungu na uko upande wa Mungu. Walioko upande wa Bwana shangilia katika jina la Yesu. Haya, walioko upande wa ibilisi wapo? Hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu hataki, lakini tunajikuta tunayatenda yaliyo ya ibilisi kwa siri sana. Daudi akamwambia Mungu, unikomboe kwa dhambi za siri. Bwana Yesu asifiwe. Umponye mtumishi wako na dhambi za nini? Za siri. Sasa siku zote dhambi watu wengi hawatendi hadharani. Dhambi nyingi zinatendwa wapi? Sirini. Na ukitenda sirini, ukija kuambiwa hadharani, lazima unakasirika. Hakuna anayekubali kuambiwa makosa yake.
Wengi sana wakiambiwa makosa yao huwa wanajisikia vibaya. Mungu akusaidie kutengeneza mwenyewe. Vile unavyotenda sirini, jitahidi kutenda na hadharani yaliyo mema katika jina la Yesu. Acha yaliyo ya siri yatakayokupoteza. Wacha yaliyo ya siri yatakayokuangamiza. Uzuri wa Mungu, Biblia inasema kwake kuna msamaha ili yeye haogopwe. Hata kama umetenda, bado kuna neema ya kurudi katika jina la Yesu. Yesu akasema yeye hamhukumu mtu. Kumbuka yule mwanamke kahaba, wakati wamemshika, wanampeleka kwa Yesu, wanataka kumpiga mawe, wakamfikisha kwa Yesu, kila mtu ameshika mawe. Wakasema kwenye Torati yetu imeandikwa mtu atakayefumaniwa apigwe mawe mpaka afe. Cha kushangaza, walipeleka mtu mmoja na hakufumaniwa mtu mmoja, walifumaniwa watu wawili. Yesu akamtazama yule mwanamke alivyoletwa na wale watu, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, wote wameshika mawe. Yesu alijua kabisa amezini. Yesu alijua kabisa amefumaniwa, lakini Biblia inatuambia Yesu aliinama akaanza kuchora chini, alafu akatazama wale watu akawaambia, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu mawe. Hivyo nakuambia Mungu hajaja kuhukumu hapa duniani, ametupa nafasi ya kutengeneza. Ukiona Mungu anasema habari ya hukumu ya mwisho, anakutahadharisha kesho isikukute hukumu ya mwisho, baadaye isikukute hukumu ya mwisho. Maana yake analiambia kanisa tutengeneze ili tusikutane na hukumu ya mwisho, na saa ya matengenezo ni sasa katika jina la Yesu. Matengenezo hayana muda ya kusubiri. Matengenezo hayana muda wa kusema nitatengeneza kesho. Nani ajuaye utafika saa 10 wewe? Nani ajuaye ataiona kesho? Nani ajuaye atafika Disemba? Nani ajuaye atavuka 2024? Biblia inatuambia kifo ni fumbo. Kifo ni fumbo wapendwa. Hakuna ajuaye saa yake. Yesu mwenyewe akasema hamjui siku wala saa anayokuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjui siku wala saa anayekuja nani? Mwana wa Adamu. Kifo ni fumbo. Ni kama vile usingizi unavyolala. Usingizi nao ni fumbo. Nani anajua akilala ataamka? Tuko kanisani wengi. Wangapi? Sisi tuko kanisani wangapi hawajaweza kuamka, wamelala katika usingizi wa milele? Wangapi? Wengi sana. Ukienda pale mochwari ndio utajua huyu amelala hajaamka. Wanamleta katika chumba kingine kinacholaza watu muda mrefu, ambapo kina wengine waliolala muda mrefu. Usifikiri rafiki, ukitenda dhambi unanyanyuka, unatembea mbele kwamba Mungu haoni. Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa hii anatuagiza tukapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakwambia katika jina la Yesu, ingia tubu ili Mungu akusamee na uepuke na hukumu ya mwisho na katika ile mauti ya pili katika jina la Yesu. Sema amen. Hapo ulimi unakuaga mzito, I know. Sema tu amen. Mungu niepushe na hukumu ya mwisho. Mungu niepushe na mauti ya pili. Haleluya. Haleluya. Sasa nimeongea mauti ya pili. Ngoja niongee na mauti kidogo. Nataka niongee kuhusu roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Mungu ametusemesha kuhusu mauti ya pili, na sisi tuko katika kipindi cha mwisho wa mwaka, tunaelekea kumaliza mwaka, zimebaki siku chache sana, 40 na si ni sawa, 43 au 40 na ngapi? Mwingine anafanya haraka haraka hesabu za kutoa, unaona tu vichwa. Na uzuri inakukopa kweli. Sasa kuna wanaofanya hesabu hapo haraka haraka. Kuna wale ambao tulikimbiaga hesabu, mimi ni arts. Kwa hiyo sasa anajua mpaka airudishi. Na mtu wa namna hiyo anajua kuhesabu hela kuliko kutoa hesabu za kutoa na kuzidisha. Mwambie mzigo huu, anakupigia haraka haraka, hiyo ni shilingi milioni kadhaa, lakini mpe hesabu ya kutoa 42 toa 9. Ataitafuta calculator, si ni sawa? Turudi nacho. Nataka tuzungumze kidogo ili tukiomba toba, hukumu ya mwisho inataka toba. Amen. Hukumu ya mwisho inataka nini? Toba. Ili tuunganishe toba na kukemea roho za mauti zinazofuatilia watu katika hichi kipindi ambacho tunaenda kumalizia mwaka katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Mauti ni nini?
Mauti ni hali ya uzima au hali ya uhai, kumwacha mtu au kuacha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mauti inavyomfikia mtu ni hali ya uzima inafanya nini? Inaondoka. Hali ya uzima inafanya nini? Inaondoka. Na shetani anatafuta watu wengi sana wa kuingia nao katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo anasema una jina la kuwa hai, lakini umefanya nini? Umekufa. Wengi wa Kristo wanaonekana hai, ni Wakristo hai kwa jinsi ya nje, lakini ndani yao tayari wamekufa kiroho. Kitu gani kimekuua kiroho? Dhambi. Dhambi. Ili shetani apate mahali nafasi, mlango mkubwa ni dhambi. Na dhambi ikiingia inakula vitu kidogo kidogo, inakula vitu kidogo kidogo. Kuna mstari mmoja nataka nisimame na mistari miwili tu ya maombi ambayo nitaongezea katika hili somo letu la kalenda. Kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea, ili wakati tunaomba kukemea hii roho ya mauti na kumuomba Mungu toba atuepushe na hii hukumu ya mwisho, tuweze kuomba. Nataka niongee kitu kidogo sana hapa. Maanake kuna watu wengine mpaka kuingia kwenye hii hukumu ya mwisho kuna vitu vimekusababishia. Kuna vitu vinakusababishia. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Kuna vitu vidogo vidogo. Mwingine anaweza asiwe mzinzi, mwingine anaweza asiwe kahaba, mwingine anaweza asiwe mchawi, lakini vipo vitu vidogo vidogo vinaweza vikakufanya ukajikuta katika hukumu ya mwisho. Kuna dhambi ambayo watu wengi hawajui kwamba inaweza ikawaingiza jehanamu. Mfano dhambi ya kutokusamehe. Mfano wa dhambi ya kutokusamehe. Hiyo dhambi itaingiza watu wengi sana katika mauti ya pili, kwa sababu wanafikiri kutokusamehe na mkomoa mtu. Kutokusamehe unajikomoa. Kusamehe ni kwa faida yako uliokosewa. Kwanza inakupa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Na Biblia inasema kila msimamapo na kusali samehe ukiwa na neno juu ya wengine. Usiposamehe Mungu hawezi kukusamehe. Kwa kabla hujamuomba Mungu toba, hakikisha una kinyongo na mtu, una hila ndani ya moyo wako. Maanake kama una dhambi nyingi na kama una dhambi unataka Mungu akusamehe, lazima na wewe usamehe wengine katika jina la Yesu. Hem, tuangalie kile kitabu cha Hosea 7 mstari wa 9. Nasoma tu mistari miwili, anasema, nasoma huo wa 9 tu. Anasema wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Narudia kidogo. Nilichokuwa nataka ni hii sentensi ya kwanza. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni ni nani? Kwenye kile kitabu cha Yohana 10 Yesu akasema, walio wangu waijua sauti, kondoo zangu waijua sauti yangu, hawataisikia sauti ya nani? Ya wageni. Sijui umenielewa? Hawataisikia sauti ya nani? Ya wageni. Huyo mgeni ni nani? Ibilisi, ambaye Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, avunje na kuharibu. Biblia ya Kiingereza inasema anakuja kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani mahali akiingia, shetani hashughuliki na sasa. Wapendwa, shetani anadili na future. Dhambi, tunapoiruhusu dhambi, shetani akiingia kwako, kabla hujakutana na mauti ya pili, anaanza kuua vitu kidogo kidogo, anaingiza nguvu ya mauti ndani ya watu. Ndio maana anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Shetani akiingia anasema anaua vitu vidogo vidogo. Kwenye hichi kitabu cha Hosea 7:9 anasema wageni wamekula nguvu zake. Kinachomwezesha mtu iwe ibada, iwe ni kazi, iwe ni chochote, ni nguvu ya Mungu ndani yake. Waefeso 3:20 anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo shetani anapoingia anakula nguvu, anasema wageni wamekula nguvu zake, hana habari. Dhambi inakuja ndani yako Mkristo kama mgeni. Inapoingia inakula nguvu ya Mungu, inaanza kula nguvu ya ibada, inakula nguvu ya hofu ya Mungu, inakula nguvu ya maombi, inakula nguvu ya kusoma neno.
Kidogo kidogo anakurudisha nyuma, unajikuta unaondoka kanisani. Kidogo kidogo anakurudisha nyuma, unaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Baadaye unaona kila dhambi unayoitenda ni kawaida kabisa, hausikii kuhukumiwa tena. Kwa nini hausikii kuhukumiwa tena? Mauti imeshaingia ndani yako. Amen. Mwingine anasema mimi kinachonitesa, watu wanakuwa na ushuhuda, labda ndoa ndio itaniingiza jehanamu, kama si huyu mwanamke, kama si huyu mwanaume. Sikiliza nikuambie, mpaka mfikie kwenye hatua ya magomvi, hamjaanza kuchukiana leo. Mpaka uone watu wanaachana, hawajaanza kuachana leo. Kuna kitu shetani anaingia kwenye ndoa, anakiua kidogo kidogo, baadaye mnakuja kuchukiana mpaka mnaamua kutengana. Kitu gani hicho? Wageni wamekula nguvu zake wala hana habari. Umenisikia? Kitu gani kinaliwa kwenye ndoa? Nguvu ya upendo. Kinachoshika ndoa nyingi ni nguvu ya upendo. Amen? Amen? Kwa hiyo watu wanaishi lakini nguvu ya upendo haionekani ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, soma kile kitabu cha Ufunuo 6 nikuonyeshe. Nilikuwa natafuta ana Elia ni nani? Oh, Roho Mtakatifu. Na wiki hii katika semina yetu tutapambana na roho ya mauti katika vipengele mbali mbali na kutangazia katika jina la Yesu. Ufunuo Yohana 6:8. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho tutasoma na ndio cha maombi. Anasema nikaona, natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Angalia mstari unaofuata. Mauti na nani? Mauti na kuzimu ni vitu viwili tofauti. Anasema mauti na nini? Kuzimu. Tunajuaga kuzimu ni eneo, mauti ni roho, si ni sawa? Mauti na nini? Na kuzimu. Lakini hajaweza kufika duniani mpaka amepata chombo kinaitwa nini? Farasi. Mauti ili ikufikie inatafuta chombo kinachoitwa nini? Sema dhambi. Yes. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Ili mauti ingie kwako inatafuta chombo kinachoitwa nini? Dhambi. Sikiliza sasa, anasema kwenye hii mauti na kuzimu specific wamekuja kufanya nini? Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Amen. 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 Kwa hiyo mauti ili amfikie mtu, chombo kinaweza kikawa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ili ije kwenye biashara yako, chombo ni nini? Hasara. Sijui umenisikia. Mauti ili ije kwenye ndoa, chombo ni nini? Mifarakano. Na inaenda kuwahi sehemu very sensitive kwenye eneo la upendo. Hivi unafikiri rafiki yangu nikwambie, mwanaume kukupenda au mwanamke kukupenda sio kweli kwamba labda mimi ni mzuri kuliko wanawake wote ndo nikapendwa nikaolewa. Nguvu ya upendo ilitufunika tukaonana sisi wawili ni wazuri. Na wewe nguvu ya upendo ilikufunika ukamwona huyo wa kwako ndio nani? Mzuri kuliko wote. Sasa nguvu ya upendo, unatoa tu mfano wa upendo. Nguvu ya upendo ikiliwa, ndio wale unakuta kila siku anaweza we pepo. Yaani ameshaona mume wake ni nani? Ni pepo. Yaani paka amuite pepo. Ujue nguvu ya upendo huku ndani kumeisha. Baba huku ndani kumefanya nini? Sema kumeisha. Kumeisha. Sijui umenisikia? Yaani kuitana majina mabaya ni nguvu ya upendo imeliwa. Anasema wageni wamekula nguvu zake wala hana habari. Na ule upendo wa kwanza unaliwa na kuondoka. Wangapi mko mnaishi na upendo umeliwa hamjui? Unafikiria mwenzio ni mbaya. Mwangalie tu jirani yako, muulize kweli uko salama unafikiri? Muulize wageni hawaja kutembelea. Mwingine badala ya kumuuliza mwenzie anacheka paka anatoa machozi. Yaani anajua yeye ndo ana mgeni mkubwa. Muulize wageni hawajakutembelea. Kwenye kila eneo anasema wageni wamekula nguvu zake wala hana nini? Habari. Na tukaona mauti akaja na chombo kinaitwa nini? Amekuja na farasi, amefuatana na kitu kinaitwa kuzimu.
Alafu hawajaja watupu, wamekuja wamepewa mamlaka, wamepewa amri ili waue kwa upanga. Angalia kwenye hichi kipindi tunachokiendea cha Disemba, mauti inakuwa nyingi sana. Kwa nini? Mauti wanakuja wanapanda vitu, wametoka, wako pamoja na kuzimu, wanatafuta kuwakatilia mbali, na wanaokatiliwaga mbali ni Wakristo watakatifu. Nimeongea na mtu hapa? Sasa unakufa ghafla, mtu anakufa ghafla, anaenda wapi hajatengeneza? Mgeukie jirani yako, mwambie hivi, bila matengenezo kuna kuingia mbinguni kweli? Hakikisha unamwambia jirani yako, bila matengenezo kuna kuingia mbinguni? Muulize tena jirani yako, bila matengenezo kuna kuingia mbinguni? Mwambie tena, bila matengenezo kuna kuingia mbinguni? Amen. Unajisikiaje tukaenda kutengeneza kwa muda alafu tupate muda wa kukimbiza hiyo mauti kidogo? Naomba nikatishie hapo katika jina la Yesu. Ukafukuze wageni wako. Amen. Ukafukuze nani? Sema wageni. Ya, simama kwa miguu yako. Naomba nikwambie, huwezi kukwepa hukumu bila toba. Lazima toba. Lazima uamue katika jina la Yesu. Kitu cha kwanza tutafanya toba. Na naomba toba hii ikawe ni ya kweli katika jina la Yesu. Amen. Toba ya kweli ni kuamua kugeuka. Alivyosema katika kile kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, moja, mbili, wataomba, tatu, watafanya nini? Wataacha njia zao, watanitafuta uso, namba 4, na kuziacha njia zao mbaya. Manake vigezo hivyo vinne kwenye toba Mungu anavizingatia sana. Kujinyenyekeza, then kuomba, tatu, kutafuta uso, nne, kuacha njia mbaya. Anasema ndipo nitakaposikia. Manake ukiruka kigezo hakuna kusikiwa. Na watu wengi wanatubu lakini hawaachi njia mbaya. Wengi wanatubu lakini hawaachi njia mbaya. Tubu tu, amua kubadilika katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Praise team, tunataka nyimbo ya toba. Sasa narudi, mimi Bwana narudi. Rudi huko ulipokuwa katika jina la Yesu. Endelea praise team.
Narudi Baba, narudi kwako, narudi leo. Sasa unikaribishe. Bwana narudi, Bwana narudi, narudi, narudi Bwana Yesu. E Bwana unikaribishe, unikaribishe. Bwana narudi, narudi.
Nyanyua mikono yako juu. Yesu mwenyewe anafunguaga mikono yake. Anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Twende tukaombe toba mbele za Mungu.
Na ninatamani uiombe toba hii toka ndani ya moyo wako, kama ulivyomwambia Mungu narudi, na ukarudi kweli katika jina la Yesu. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele zako kwa damu ya thamani ya agano. Nimesikia neno lako na kichwa cha somo kinachotuongoza, hukumu ya mwisho. Baba yangu wa mbinguni, nimesikia neno lako. Sitaki kujikuta katika hukumu ya mwisho, katika wale watakaohukumiwa. Naomba nisaidie nikwepe hukumu ya kuingia katika mauti ya pili. Ndiyo maana asubuhi ya leo nakuja kwenye madhabahu yako na damu ya Yesu Kristo, natubu mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Natubu dhambi zangu nilizozifanya kwa siri sana, ambazo hakuna mwanadamu mwingine anayezijua ila wewe Mungu. Unaona dhambi zangu, unaona maovu yangu, unaona maasi yangu, unayajua machukizo yangu. Nakuja kwako Bwana, maana umesema kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Katika jina la Yesu naitisha damu ya Yesu ikanioshe, ikanitakase, ikanisafishe na kunitakasa katika jina la Yesu. Naomba e Bwana, na mavazi yangu yafuliwe kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. E Yesu, karibu ndani yangu, kaa ndani yangu, nifundishe na kuomba, unionyeshe njia inipasayo kuiendea, kwa sababu Yesu wewe ndiyo njia, kweli na uzima. Nishike hadi mwisho, dhambi isinishinde. Nipe neema ya kutenda matendo mema, nipe neema ya kuishi maisha matakatifu yatakayokupendeza siku zote niishipo hapa duniani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu ni wa rehema. Ninachoamini ametusamehe. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 130, kama Mungu angehesabu makosa, nani angesimama? Tusingeweza kusimama kama Mungu anahesabu makosa. Lakini naomba nizungumze na watu wachache wasioweza kusamehe. Hakikisha unasamehe katika jina la Yesu. Hakikisha unasamehe katika jina la Yesu. Sasa naomba tukimbize mchaka mchaka dakika 5, roho ya mauti. Amen. Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Sema kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka zaidi, sema kwa nguvu, sema kwa nguvu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Saa hii naitisha damu ya Yesu juu yangu. Naitisha damu ya Yesu ikafunike familia yangu. Naitisha damu ya Yesu ikafunike watoto wangu, ikafunike mali zangu, ikafunike ndugu zangu, ikafunike kila kitu changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayaomba ulinzi wa damu ya Yesu. Funika kila kitu chako kwa damu ya Yesu. Usianze kukemea, we omba ulinzi, we omba ulinzi wa damu ya Yesu. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai juu ya maisha yetu binafsi, juu ya kila kitu chetu, juu ya familia zetu. Omba ulinzi wa damu ya Yesu. Biblia inasema nitakuzingira kama ukuta wa moto na huo utukufu ndani yake. Omba ulinzi wa damu ya Yesu, omba ulinzi wa damu ya Yesu, omba ulinzi wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Omba ulinzi wa damu ya Yesu, omba ulinzi wa damu ya Yesu. Kabla hujaomba chochote, omba ulinzi wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Sikiliza tena. Sasa hivi tunaenda kupambana na roho ya mauti. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo 6:8 anasema, nikaona farasi wa kijivujivu na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu wakapewa mamlaka. Tunaenda kusimama kinyume na mauti yoyote na kuzimu iliyopewa mamlaka juu yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya kila kitu chako.
Tunairudisha kuzimu katika jina la Yesu. Amen. Tunakataa mauti juu yetu. Hakuna mtu atakayekufa kwa kifo cha ibilisi katika jina la Yesu. Amen. Na pale anaposema wageni wamekula nguvu zake wala hana habari, tunakataa mauti yoyote iliyoingia kwa siri pia kwenye eneo la ndoa, kwenye familia, ikaleta mifarakano, ikaua uchumi, ikaua afya. Kuna magonjwa yanaingia kidogo kidogo, mengine ni mapando ya ibilisi yanasubirisha mauti ya baadaye. Sijui umenielewa? Hiyo ni mauti ambayo Biblia inasema wageni wamekula nguvu zake wala hana habari. Na naomba uombe kwa nguvu zako zote bila kutegemea maombi ya jirani yako. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, saa hii kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, nasimama kinyume na kila roho ya mauti iliyotoka kuzimu kwa njia yoyote ile. Ewe mauti uliyekuja kwenye maisha yangu kwa njia yoyote, kwa njia ya ndoto, kupitia magonjwa, mauti yoyote uliyeingia kwenye familia, kwa watoto, kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu nasimama kinyume na roho ya mauti na kuzimu, na wafunga kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, achia ndoa yangu, achia watoto wangu, achia afya yangu, achia familia, achia uchumi, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe mauti uliyepewa mamlaka kuniharibu saa hii na kugeukia kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, na kuvua mamlaka uliopewa juu yangu na kunyang'anya madaraka uliopewa juu yangu kwa jina la Yesu. Na haribu silaha zote ulizopanga kutumia kwenye maisha yangu kuleta mauti, kuleta mauti, roho za ajali, roho za magonjwa, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Haribu roho ya mauti, haribu roho ya mauti, haribu roho ya mauti, haribu roho ya mauti. Walioandikiwa kufa, waliosema utakufa, futa kwa damu ya Yesu. Walioandikiwa kufa, tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunabatilisha hiyo mauti ya kiroho, hiyo mauti ya afya, magonjwa yaliyoachiliwa katika jina la Yesu. Karabashanda riposiki mayanta lebrakatoshka zelamantorianda, kwa jina la Yesu. Ajali ya kutengenezwa tunaiharibu katika jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika dhidi yetu itafanikiwa. Nami naharibu silaha zote kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mauti na kuzimu, mliopewa mamlaka juu yangu, haribika kwa jina la Yesu. Mliopewa mamlaka juu ya watu hawa, haribika kwa jina la Yesu. Haribika kwa damu ya Yesu. Haribika kwa jina la Yesu. Haribika kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapashanda riposiki mayanta zelamanto ribosaka, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mauti, kuwapi kushinda kwako? Ninakuharibu katika jina la Yesu. Rapashanda ribosoto lebrakatoshka zelamanto riandarabosiki mayanta, na waharibu nyie roho ya mauti ndani ya watu, ndani ya ndoa, ndani ya biashara zao, kwenye afya yao, kwa watoto wao, kwa jina la Yesu, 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 haribika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapashanda rabasata lebrakatoshka jelamanto, katika jina la Yesu. Roho ya mauti achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia watoto wa Mungu, achia afya zao, achia maisha yao, achia watoto wao, achia kazi zao, achia ndoa yao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Amen. Tunaingia kwenye kipengele kingine. Biblia inasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Israeli akiwa Misri, Mungu alimwambia paka damu kwenye miimo ya milango.
Yule malaika alipopita kwa ajili ya mauti, kwa ajili ya Wamisri, haikuwagusa wazaliwa wa kwanza kwa sababu ya ile damu. Na sisi tunaachilia damu ya Yesu kwenye familia zetu. Mauti yoyote iliyopangwa ya uharibifu haitamkuta mtu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naitisha damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Naitisha damu ya Yesu kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. E damu ya Yesu, linda familia yangu, linda maisha yangu, linda kila kitu changu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, na kushinda leo kwa damu ya Yesu, na kushinda leo kwa damu ya Yesu, na kushinda juu ya familia yangu, na kushinda juu ya watoto wangu, na kushinda. Endelea kuomba, mwambie mauti, ninakushinda, ninakushinda, rapasaka rabashaka, ninakushinda leo. E mauti, kuwapi kushinda kwako? Nakuja na damu ya Yesu ya agano. Tunaitoa sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Ikiwa ufalme wa giza walitoa sadaka ili tuangamizwe, nasi tunatoa sadaka ya damu ya Yesu. Walipoenda kwa waganga, wakatoa kuku, wakatoa mbuzi, wakatoa kondoo, wakatoa chochote, sisi tunatoa damu ya Yesu. Sisi tunamwaga damu ya Yesu. Sisi tunatoa damu ya Yesu. Zamisha familia yako kwenye damu ya Yesu. Rapashaka yekamanto lebrakatoshka jelamanto rekeke raposiki mayanta, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kandereboshiki mayanta, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya ulinzi wa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya utetezi wa damu ya Yesu. Sitakufa bali nitaishi nikasimulie matendo makuu ya Mungu. Sitakufa bali nitaishi. Watoto wangu hawatakufa, mke wangu, mume wangu hawatakufa, katika jina la Yesu. Kwenye familia yangu hakuna atakayekufa kifo cha kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna mitego ya ajali, nimeitigua yote kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti ya ghafla kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kipepo hamtasimama wala hamtafanikiwa juu yangu na nyumba yangu, kwa jina la Yesu. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nimezingirwa kama ukuta wa moto na huo utukufu wa Mungu juu yangu. Utukufu wa Mungu utanitangulia, utukufu wa Mungu utanifuata nyuma. Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Reposiki mayanta rapayanda, shangilia tu Bwana Yesu, shangilia tu Bwana Yesu. Ukimwambia shetani sitakufa, sitakufa kabisa katika jina la Yesu. Karaboshekemayanta, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tumezingirwa kama ukuta wa moto na huo utukufu wa Mungu uko juu yetu. Tunalindwa kama Israeli huko Misri, hatutakufa. Rapasanda rabashata, hakuna silaha itakayofanyika dhidi yetu itafanikiwa. Raposikimayanta raposhandarabasaya. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Ni neema, ni neema